90 za namna gani?
Dakika 90 zilikuwa za jasho na damu. Zilikuwa za jasho na damu, lakini kikubwa tuwapongeze wachezaji wetu, tulipongeze jeshi la ufundi, lakini pongezi zangu kubwa napeleka kwa mashabiki wa Simba walokanyaga pale Eswatini. Yaani kama walikuwa milioni 50, kumbe walikuwa watu wachache sana. Ile ndio tuige kwa mashabiki ambao tuko hapa Tanzania. Tushangilie mwanzo mwisho kama Ulaya. Wale walishangilia mwanzo mwisho toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, na ndio maana Jonathan Sowah ameenda amewafanyia ile kazi yake kwamba mimi kweli nimeamua kupaka bleach na nimejiita Black Lion, Black Lion. Na kweli yule Simba mweusi amewaonyesha, akawakusanya, alafu alichokifanya akapiga pasi ya kisigino. Mwamba Kibu Denis akageuka kama pia akaenda akaweka msumari wa pili, lakini akasema hiyo haitoshi, wakaenda kakandamizwa chuma cha tatu na yule yule Kibu Denis. Lakini ukimwangalia kama ndio yule yule Chizilani wanamuita yule ule mwamba yule, ila tofauti kama anaitwa Chizilani. Kuna mwamba kule anaitwa Chizi kule Malawi. Chizi vunga. Kuna mtu anaitwa Chizi vunga. Unajua maana kufunga? Kufunga maana yake kausha kimya kimya, yaani kama hujui kilichotokea. Kwa hiyo mwamba Kibu alifanya hivyo leo. Kwa mimi naamini wachezaji wa Simba leo wametuonyesha ile pira tatu, pira Masai.
Ndio.
Pale ilichezwa pira tatu, pira Masai.
Mara ya kwanza unamuona mwalimu wenu, umekionaje kikosi chenu namna ambavyo kilivyocheza siku hii ya leo?
Kikosi kimecheza vizuri sana, hasa kwenye hafu ya pili kikosi kimecheza vizuri zaidi kuliko kipindi cha kwanza, kwa sababu jamaa tulikuwa tunawasoma tuone, maana walitutia vitisho vingi, wamenunua tiketi mapema, jazeni uwanja, wameshindwa kujaza uwanja. Sasa tumeingiza watu 10,000, 1,000 tu, lakini wamekuwa kama milioni 1 pale, muda wote wanashangilia wao na vingoma vao, mwisho wa siku wamekaa kimya, wamegeuza kama nyumba za ibada. Waulize wenzao wanatujua Wydad Casablanca pale Mohamed wa tano Morocco, ndio tulichowafanyia pale leo, chuma tatu safi sala sawahid kuishinei, afu wenzetu pira vyeti wameliacha Malawi. Pira matatu linarudi kibabe Tanzania. Milioni 15 ya mama, kitu mwambie kuna goli moja pale, mama toa milioni 50. Lile goli la pili mama toa milioni 50. Sio la kutoa milioni 5 wala 10 lile. Sawa? Lile goli la kutoa milioni 50. Sawa? Lile goli kama alivyofanya yule mwamba alitoka kati kati ya uwanja. Sawa? Yule mzee wa kuvunga yule alichukua kijiji kati kati ya uwanja wakawa anaanguka tu. Akija jamaa kaenda akatoa pasi, akafinya, akaikoa mtu akaweka. Sawa, kwa jigi jara. Lakini leo sasa lile goli lilikuwa la kibabe. Yule kawakusanya Sowah, akawasoa kweli, lakini mwisho akasema mimi sipigi, akaisusa namna hiyo. Wamebaki wanasimama, Kibu kageuka kama tairi afu akaweka. Lile goli kali sana. Lile goli inawezekana ndio likawa goli la mashindano.
Hii inaonyesha kwamba Simba ni wababe wa kimataifa kwa sababu jana watani zenu wameangusha alama kule, wamefungwa. Hii inamaanisha nini?
Sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Tumeonyesha kwamba sisi ni wenyeji wa hizi kazi. Haiwezekani FIFA wakatoa vyeo tu kuwateua watu kutoka Tanzania ambao wao wamekuta barabara tayari iko safi, wanaleta magari yao, wanasifika kwamba wamenunua gari bora. Nani katengeneza barabara? Mpaka msifie mtu kanunua gari bora. Msifie aliyotengeneza barabara ndio uje kumsifia mwenye gari. Sasa wamemsifia mwenye gari, wameshindwa kumjua aliotengeneza barabara nani kwenye mpira wa Tanzania, maana ni Simba Sports. Leo tumewaonyesha wao pira lao vyetu wameliacha Malawi kwenye maji, lakini sisi pira matatu leo limewapiga watu tatu tatu safi kabisa. Tunarudi Dar es Salaam, tunarudi Tanzania kibabe. Sasa tuwaambie shughuli yao imekwisha. Wale msingizini tunakuja kuwamalizia hapa, wanakula chuma zao 5 hapa, goli 8 safi, wanakuwa wameshaondoka. Lakini hawa jamaa zetu kutoka Malawi, sawa, hao ambao wamecheza wameshinda mechi 9 msimu uliopita wakawa mabingwa, alafu wamewanyonyoa ndugu zetu ambao wamechukua makombe yote, maanake walitudhalilisha. Leo tumeliheshimisha taifa tukiwa pale Eswatini, mashabiki wachache, lakini kama walikuwa milioni 50 ndani wamejaa na wanashangilia mwanzo. Mwamuzi akizingua tu wanaimba refa lile. Sasa goli la pili lilofungwa, umesikia kona goli ile, usikia ile goli lile kona goli, yaani ile kijijini kabisa kizamani ile Chandimu, mashabiki wameimba Chandimu. Mimi niwapongeze mashabiki waliokuwa Eswatini. Ile kona goli ya kweli imezaa goli kweli, ya kwanza ikatolewa tena, ya pili ikatolewa tena, ya tatu kamba. Wilson Nangu ameenda kuambia wa Makonde, Nangu hiyo hapo hiyo ndani ya kamba. Kwa binafsi nipongeze bwana Matatu, umeanza kazi vizuri. Na mimi niliamini huwezi kufeli Simba Sports. Kama ulifaulu na Gaborone United timu underground kwenye mashindano, ufeli Simba Sports amefaulu. Akirudi tu mashabiki tuandae kumpa zawadi. Awachore ndugu zetu, awachore tatuu hapa ikiwezekana kabla hawajaenda kwenye mchezo wao wa mwisho, maana ndio tunaagana nao. Msimu hakuna cha makundi wala si nini hapa, makundi hakuna, wao watabaki sokoni kama mafungu ya nyanya.
Huwaoni Young Africans wakisonga mbele Mnandi?
Wanasonga mbele kwa hatua gani? Wao wanacheza na watu kama wale, rafiki yangu, watu nchini kwao wapo 200,000, sijui watu 200,000 wananchi na watu milioni 61 na wazidi kwenye pichi zile za lao. Mtu achukua mpira katikati eti kaanguka mtu wa kwanza, si Boyeli yule, si Ecua kaanguka, si Dumbi kaanguka. Mtu anapeleka pasi, watu wanafunga goli kirahisi. Mdaka mishale jana alidaka maji. Wao wanacheza na wavuvi. Wao walitegemea uchawi jana, uchawi hakuna, ulichezwa mpira. Watu wao wote bora wangewapandisha ndege wale.
Wale vibabu vao venye mabegi ya majini ungepandisha ndege ungefanikiwa. Lakini wamekosea, wameenda na mabasi. Walivyofika pale mwanangu, kumbe kuskani kwa Simba kuwaokoa watu. Wa Malawi wamefika pale wanaskani. Ukiskani wanaona kina mzee Mpili wasomi ambaye hawa fake hawa. Kina mzee Mpili wote wamebaki mpakani. Wao walienda kule manake walikubali kuskani. Kwa hiyo pila kuskani tuliliona ile. Wameskaniwa wamebaki mpakani. Walioingia ndio wenyewe ambaye hawana shida. Wale weupe weupe kina Godianga wenyewe wote ingieni. Hamna shida, weupe kina Mchome wote ingieni. Hamna shida. Mwisho wa siku wamebaki pale wanafunga swala, wanaweka wifi kichwani. Weka wifi kichwani. Bado safari ya kurudi sasa wako njiani, sasa tunasherehekea sasa mapema, tunaenjoy, tunakula sato. Kesho mapema naamkia Jangwani naenda kunywa supu ya kunguru.
Ah, Mnandi.
Mapema asubuhi mimi niko Jangwani naenda kunywa supu ya kunguru. Sababu sashazoea kunywa supu, kesho tunaenda kunywa supu sisi. Yaani wao wakirudi wanatukuta sisi tuko Jangwani, tushafunga mziki tunakunywa supu. Kesho asubuhi wana Simba wote tukutane Jangwani. Asubuhi na mapema. Kama kuna vyura pale wote sisi tunawavua kesho wote. Tunatia kwenye ukango kesho tunakunywa supu. Zamu yetu kunywa supu.
Nini kile?
Bwana, baada ya jana mchezo kutamatika, zilionekana picha za Engineer Hersi Said akiwa kwenye gari akisubiri baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuzungumza nao mawili matatu, lakini pia kuna video ambayo ilikuwa ikitrend sana ikimuonesha kocha wa Young Africans ambaye amepewa mkono wa kwaheri, kama alikuwa akimwangalia bosi na kurudisha hivi. Baadaye ya muda kidogo tukashuhudia tayari taarifa kwa umma ameachia ngazi. Mnasemaje wana Simba, mlimtamani mkutane naye?
Tulitamani sana asubiri mpaka mwezi wa 12, lakini inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Msiba mzito sana. Kaondoka kabla. Na yule mwamba alitakiwa aache toka mechi namba ya 6, lakini walishindwa kumwacha kwa sababu alikuwa anadai milioni 600 kwa sababu hana alichokikosea. Sasa nyuma mwiko alikuwa anasubiri afungwe ili wapate sababu ya kumwacha. Timu ya nyuma mwiko hata mlete Guardiola, sawa? Wamlete pale, wamlete Mourinho pale, mzee Wenger wamlete pale, nyuma mwiko atapigwa makao mpaka na kunguru. Yaani bado atashenyetwa sana. Shida ya nyuma mwiko sio kocha, shida ni injinia. Kaenda kuokota mashati ya mtumba, anasema wale wachezaji mule kuna wachezaji mule. Mtu goli lile pale anapiga goli ni kwake. Kuna wachezaji mule. Sasa unamlaumu kocha akafunge yeye. Kocha akakufanya kosa gani? Sasa yule anaenda kutengeneza filamu zake na kile cheo alichopewa FIFA cha kwenda kulinda ofisi za FIFA. Mwamba ndo anaenda yeye. Kabla hajafika kupewa funguo alinde ofisi, Mwamba anaenda kupeleka kesi. Anadai sasa sio milioni 600, ongeza sifuri hapo. Atakuwa anadai bilioni 6. Weka nukta. Basi ndo nakwambia. Sasa usiku ule ule taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma, mlirudi kwenu. Wasubiri wangerudi Dar es Salaam, wafike ofisini wamuite, wamalizane naye kiheshima. Kwa nini wamletee dharau wamwache kule kule? Unamwachaje kule? Si dharau zile?
GSM wana mambo bwana.
Mambo gani? Sasa hii kumbe ndo cheo chenyewe cha FIFA hiki. Cha kuacha kocha wako kule kule ugenini. Heshima gani? Mjumbe wa FIFA kwenye kamati za mashindano. Leo unamwacha kocha wako ugenini. Si aibu hiyo? Ile ni aibu. Hata kama mke wako umemfumania, subiri arudi nyumbani, mpe talaka kihalali, arudi nyumbani kwao. Talaka unaenda kumpa huko huko guest. Ile kosa kubwa sana. Kwa hiyo Engineer Hersi hafai kuwa kiongozi FIFA. Hana uvumilivu, hana kaba.
Bwana Mnandi, kwenye michuano ya kimataifa jana tulimshuhudia Young Africans kapoteza. Azam FC katanguliza mguu mmoja. Leo Simba Sports Club naye pia anatanguliza mguu mmoja kwa goli 3. Singida Black Stars naye pia ametoa sare. Singida katoa sare.
Amefanyaje? Hivi vitimu vya Tanzania vina shida hivi. Hivi vinataka ukubwa hivi. Yaani unataka kuvaa jinzi ya saizi 32 wakati wewe mwenyewe wa saizi 40. Sasa itakutosha? Sio saizi yako. Vaa kinachostahili. Hivi hata Burundi, Singida, professional player wote mliokuwa nao Burundi tu mnashindwa kupata ushindi. Sasa sisi tumeonyesha kwamba mpira Tanzania watoboa njia ndo sisi, sawa, watoboa mtungwi ndo sisi, na kila kitu tumekifanya sisi. Leo tumeonyesha mapema, mtu kala chuma tatu safi, sawa, clean sheet watu wamechukua, sawa, clean sheet amechukua Mwamba kutoka pale Zanzibar pale, Yakubu Sulemani ana clean sheet yake, lakini Soa kama kawaida ametengeneza assist. Kibu Dennis anaenda kambani mara mbili. Zile ndo shughuli zake. Katokea sabu, sabu imelipa. Watu wawili wote waliotokea sabu wamekuja kusababisha sisi tunapata chumba mbili safi na pira jingi yani. Yaani imepigwa pira mpaka linamwagika.